Now we begin with politics tonight, where President William Ruto has strongly criticized his political opponents, saying they lack proper plans and development policies for Kenyans. Addressing residents of Samburu, Ruto used the occasion to hit out at his rivals. Listening to this package prepared by our very own Ross Kaguku.
Nyinyi hamukuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna.
Speaking during the launch of Kisima Wamba Road, President William Ruto delved into politics, using the platform to condemn divisive and hateful politics. He emphasized that his government is focused on delivering real development to citizens.
Ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world.
President Ruto said his opponents have no concrete plans to uplift the country's economy, accusing them of being all talk with no action.
Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Sera, mpango, agenda. Ama mnasemaje watu wakisema? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua? Allah, nilikuwa nafikiri hamwajui.
He stated that Kenyans no longer want politics based on tribalism and empty rhetoric, but rather agendas that directly impact their lives, insisting that the era of blame politics is over and it's now time for action.
Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana?
The head of state also claimed that some leaders are forming cliques in an attempt to divide the government, warning them that the government belongs to all Kenyans.
Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo.
He added that he had once agreed with the late former Prime Minister Raila Amolo Odinga that the nation should be united by development, not divided by hate.
Mnajua mimi nilikubaliana na former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tukasema tuondoe siasa ya chuki Kenya, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based, ya mapana na marefu ya kuunganisha Wakenya wote.
President Ruto concluded by calling for unity and cooperation, emphasizing that development is the new language of politics in Kenya.
Mko kwa tutam, ndio kazi iendelee. Tunasema tuungane sisi wote, tuwe timu moja, timu Samburu na timu Kenya. Hebu nione wala tu.
Anyango Sylvia, KU.